Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nachukua nafasi hii ya kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, uliyehesabiwa haki, ukahesabiwa miongoni mwa wale wema. Wiki iliyopita au kipindi kilichopita nimezungumza na wewe aina ya maombi. Ya kwanza nikasema ni kusifu na kuabudu, ambako kusifu na kuabudu kuna kipengele cha kuimba na kutamka maneno au kuyasema maneno kutoka kwenye kinywa chako. Maneno haya uwe umeweka msingi yanayomlenga Mungu, yanayomsifu Mungu, yanayomwabudu Mungu, yanayomtukuza Mungu. Nikasema ukifanya hivyo utaona Mungu anashuka kwenye haja ya moyo wako, kwenye mahitaji yako. Utaona Mungu anaonekana, utaona uwepo wa Mungu. Sasa leo nataka niongee aina ya pili tena ya maombi. Na aina ya pili ya maombi ni maombi ya kukiri au maombi ya kuungama au maombi ya toba. Ndugu mpendwa, kwenye pointi hii ya pili kuna mafundisho mengi sana, lakini nitaongea tu kwa kifupi. Maombi ya kukiri au kuungama au kufanya toba, confession au repentance, ni maombi ya muhimu sana. Unapokiri, unapoungama, unapotubu, maana yake unafanya maombi, unaongea na Mungu, unazungumza na Mungu kwa njia ya toba au ya kuungama dhambi. Maombi ya toba au maombi ya kukiri ni maombi ambayo yanahusu Mkristo yoyote. Ni maombi yanayohusu Mkristo yoyote. Kuomba msamaha Mungu. Lakini Mungu hataweza kukusamehe kama wewe hautasamehe mtu mwingine aliyekukosea. Lakini maombi ya kukiri, kuungama, toba, kwa kifupi ni maombi ambayo yanahusu Mkristo yoyote. Hata mimi ninayefundisha hapa, hata mimi ninayehubiri hapa, yanahusu mimi kuomba msamaha mbele za Mungu. Mtu yoyote. Watu wengi hatuombi msamaha. Watu wengi tunajiona sisi sio wakosaji. Watu wengi tunadhani sisi hatukosei. Tunataka tu watu wakitukosea tuweze kuwasema, tuwazungumze kwa watu, hata kwa watu wenye vipato. Unapokwenda kwake kuomba kipato, unaanza kumsema mwenzako, fulani ni mbaya. Maombi ya toba, ya kukiri, ya kuungama, Mungu anataka sisi tuombe msamaha mbele zake. Anataka wewe uombe msamaha mbele zake. Anataka mimi niombe msamaha mbele zake. Anataka tunapofanya ibada mahali popote, iwe ni ibada ya jumuiya, iwe ni ibada ya familia, iwe ni ibada kwenye kusanyiko ya Jumapili, ya Jumamosi, ya Ijumaa, ya kila siku, Mungu anataka kuona kwenye ibada hiyo tunafanya toba, tunafanya matengenezo, tunaomba msamaha. Msamaha ni kazi ngumu sana sisi Wakristo kuomba msamaha, kujishusha, kujiona mtu wa chini, kujiona wewe ni mkosaji.
Kujiona wewe ni mwenye dhambi, unakwenda mbele za Mungu mchafu. Kwa hiyo unajishusha, kabla hujaingia kwenye ibada unatengeneza maisha yako, unajisafisha, unajitakasa, unaingia kwenye toba. Ukifanya hivyo, Mungu anakusamehe. Na toba hiyo iwe ni toba ya kweli, iwe ni toba inayomgusa Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 wa 9 utaona, ndugu wapendwa, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, Mungu anataka tufanye toba. Mungu anataka tusamehe. Mungu anataka tuombe msamaha. Mungu anataka tuachilie wanaotukosea, tuwasamehe wanaotukosea, tuwafungue na kuwa na imani nao wanaotukosea. Usiposamehe, usipoachilia, Mungu naye hatakusamehe. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, nichukue nafasi hii ya kukualika kwamba kwenye maisha yako ya Ukristo hakikisha unafanya toba, hakikisha unaomba msamaha, hakikisha unaomba msamaha kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akuoshe, Mungu akusafishe, Mungu akutakase, Mungu akulinde. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen.